Na mtazamaji wa Global TV, ni nje ya ofisi za mkuu wa wilaya ya Kisarawe na nipo na mkuu wa wilaya ya Kisarawe leo hapa. Na of course tumefika ofisini kwake kwa ajili tu ya kutupa mrejesho kwenye ile harambee ambayo ilifanyika tarehe 30 pale Mlimani City. Mheshimiwa, umependeza sana.
Asante. Na mimi nataka nikwambie umependeza, lakini nikaona
Asante. Hii kampeni ya Tokomeza Zero ilikuwepo before, sawa? Lakini kwa wakati wako umefanya imekuwa kubwa sana. Ni kitu gani ambacho umekizingatia mpaka imekuwa kubwa kiasi hiki?
kwanza ni shukuru kwamba nimekuta wilaya ilikuwa na mpango mzuri katika kuwekeza kwenye elimu ndani ya wilaya ya Kisarawe, na mimi nilichofanya ni kuweka nguvu zaidi, na tangia nilivyoteuliwa nilisema sijaja kutengua torati, nimekuja kuitimilisha. Kwa hivyo kwa vile ambavyo niliheshimiwa na Mheshimiwa Rais kuja kutumikia wana Kisarawe katika wilaya ya Kisarawe, basi natumia ubunifu mbalimbali kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na kuwagusa kuona kuna umuhimu wa kuwekeza ndani ya wilaya ya Kisarawe na hasa kwenye sekta yetu ya elimu.
Okay. Mlikuwa na target yenu. Mkifanikiwa kufikia ile target yenu, mna target mpaka lini shule itakuwa imekamilika?
Sisi kwa kweli tunataka shule ikamilike by mwezi wa 8 wa 9 ili mwakani tuanze kupata wasichana. Yes.
Na mmewapa fursa wahandisi ambao ni wanawake.
Yes.
Ni kipi ambacho mlizingatia kwa wale ambao mmewapa nafasi? Mliangalia kazi zao before ama?
Actually sisi tumekuwa na neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba tuna watu wengi wako tayari kutusaidia. Walitufuata wenyewe, walitutafuta wenyewe taasisi ya wahandisi wanawake Tanzania na kusema kwamba sisi tumeona mna mpango mzuri. Nadhani walikwisha fanya mradi kama huu katika mikoa mingine, wakasema basi na sisi kwa sababu ni wanawake, wahandisi, wasomi, tungependa kuwa sehemu ya historia ya kuwezesha wasichana ndani ya wilaya ya Kisarawe.
Okay. Mpango ni kwa ajili ya kidato cha 4 mpaka kidato cha 6, cha kwanza mpaka cha 6.
Cha kwanza mpaka cha sita.
Oh yes. Na vipi sasa kwa darasa la kwanza mpaka la saba, kwa sababu kuna changamoto ya usafiri kama ambavyo umesema, hawa nao mnawaangaliaje?
No, darasa la kwanza mpaka la uzuri kwenye msingi kuna shule 87.
Okay.
Ni wana shule, tuna shule nyingi sana za msingi, lakini sekondari shule ziko 15 tu. Kwa hiyo shule ziko mbalimbali sana za sekondari. Cha msingi kuna shule zote za msingi ni kuboresha. Zipo lakini zinahitaji ukarabati. Zipo zinahitaji ukarabati. Tulikuwa tuna ukosefu wa shule za kutosha za sekondari, ndio maana tunafanya hii kampeni yetu.
Okay. Na vipi itako mmesema wanawake mmewapa kipaumbele, ndio maana mmeanza na Tokomeza Zero kwa upande wa wanawake kutengeneza shule yao ya mabweni. Vipi itapofikia kwa wakati wa watoto wa kiume, na pia tutegemea harambee nyingine?
Of course, mwaka huu tumesema kwamba sisi mipango yetu lazima tuwe tuna shule ya sekondari ya bweni ya watoto wa kike na wa kiume. Tumeanza na watoto wa kike kwa sababu ya changamoto ambazo mtoto wa kike anazipata na hamasa ambayo iko chini kwa mtoto wa kike kujiendeleza kupitia elimu. Lakini watoto wa kiume pia watafuata.
Okay. Hii shule itakuwa na vitu vingi vizuri, sawa? Kwa wewe unafikiria bora kitu gani kimisi, lakini kitu gani kisimisi?
Mimi nasema bora vitu vyote vya muhimu kwa sababu tunajenga eneo ambalo liko karibu na bwawa na tunataka ile bwawa sasa tufanye mradi hata wa samaki ambao utakuwa ni mradi wa shule, na tunataka pia kuwa na viwanja vya michezo kwa sababu tunaamini sana katika mwanafunzi na kijana kujifunza ndani na nje ya darasa. Kwa hiyo mimi naona everything is important. Kila kitu ni kipaumbele na nitasimamia mpaka kila kitu ambacho natazamia kiwepo kitakuwepo.
Okay. Okay. Mimi naomba tu nijue kitu kimoja. Unafanya kazi kubwa sana. Naomba kujua kwa siku unapata masaa mangapi ya kupumzika?
Machache.
Unaweza kulala kama masaa mangapi?
Labda matatu, manne. Yes.
Hongera sana.
Asante, namshukuru Mungu, lakini nitachukua likizo ili niweze kupumzika vizuri. Hauwezi kufanya kazi ukaacha afya yako. Afya pia ni muhimu kwa sababu ndio inatuwezesha kuwa na nguvu ya kufanya kazi.
Okay. Lolote la kumalizia?
Mimi nawashukuru sana Global TV, Global Online TV, nawashukuru Watanzania wote kwa kuwa na mapokezi mazuri sana ya mpango wetu wa Tokomeza Zero Kisarawe. Mafanikio yetu kwa kiasi kikubwa yamechangiwa na nyinyi Watanzania. Kwa hiyo naomba tuendelee kushikamana. Mheshimiwa Rais ana taswira, ana nia nzuri sana kuendeleza taifa letu. Kwa hiyo sisi kama vijana viongozi ambao wametuamini ni lazima tuchakarike kushirikiana na wadau mbalimbali ndani na nje ya serikali kuhakikisha ile nia nzuri njema ya Mheshimiwa Rais inatimia, na hasa kwenye sekta ya elimu na viwanda.
Okay. Mimi jamani, naomba niongee kitu. Mna experience vitu kwenye Instagram, kwenye TV, fika Kisarawe alafu uone. Mimi nimefika Kisarawe leo, nimeshuhudia kuna ujenzi wa matofali unafanyika hapa hapa, mradi kabisa wa Kisarawe. Kuna miti ambayo imetumika kwa ajili ya kutengeneza mbao. Ni kitu kikubwa sana. Mimi naomba nimpongeze mkuu wa wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa, Mungu akubariki sana.
Mimi na nanyi mbarikiwe sana. Shukrani kwa kuja Kisarawe, na najua wanataka kuhamia Kisarawe.
Asante.
Karibu sana.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.